Actually, hebu tumsikilizeni huyu mama Mkenya anachokisema.
Watanzania, kwa nini tunawatukana na mtujibu? Mtu akikutukana mnajibishana. President wenyu ametukanwa mpaka amewekwa kwa mitandao kama ako uchi, mara anakaa amewekwa kwa sanduku kama amekufa, mara mumetukanwa, hakuna kitu mjaambiwa. Ni sisi na mtutukane, hebu mtutukane nyinyi, kwa sababu sisi tumechoka na kunyamaza kwenyu. Kuna plan mko nayo ama mnataka kutoroka nyinyi, eh? Hapana.
Okay, anyway iko hivi. Hivi Wakenya mlifikiri sisi tutawajibu nini yani? Nyie mmechagua kutukana, tukaneni. Sisi sio vita vyetu hivyo, sio vita vyetu. Yaani sisi almost Tanzania tulionayo. Sisi tumefocus kwenye vitu vile vile ambavyo naeleza kila siku. Sisi tutadili na umbea, tutadili na mabando, akiisha mabando. Hapo ndo utatusikia. Ehe, umbea, mipira. Kwa mfano sasa hivi tena Simba ndo tumekosa kombe. Ndo hamtatusikia kabisa tukiongelesha Wakenya. Nyie kama mnaendelea kutukana huko, nyie kimpango wenu, sisi sio mamtu ya siasa kabisa, mtu toe kwa hatutaki hekaeka vita, hatutaki. Hautaki hekaeka, hatutaki habari za maandamano. Nyie ndo mna habari hizo, mkae nazo. Sio watu wa kutukana sisi, hapana. Kwa kweli sisi tuingize kwenye umbea huku mipira, mabando yakiisha hivyo, kupandisha mabando hivyo, lakini almost hatuwezi kuwajibu chochote. That's it. Sisi ndo Watanzania, eti hatuwajibu, nataka tuwajibu.
Watu wetu wa Mombasa, plan ya kesho ndio hii hapa. Mnajua kuleta hii information siku hizi kwa hawa watu mapema sabotages our plans. But sasa kesho asubuhi tunakutana saa 3. Mapema guys, mapema. Tunakutana saa 3 pale Pembe za Ndovu, and you all know what numbers does. Mliona how we did it on 25th. Kujeni kesho mjitokeze in full force. We do this again bigger and better for our people. Na wale wenye mmefungiwa huko hivyo Summertides, wenye mlikuwa mmeenda hizo maujinga za watoto wa watu wenye wanatutesa hii Kenya. If you know, you know. We warned you guys not to pay for that nini, whatever ni event or whatever concert, but you guys still did it. Sasa ona, lakini tunawapenda hivyo hivyo. We learn through mistakes. Kesho kama umefungiwa Diani, kama umefungiwa hizo Summertides, chukua matatu. Matatu kutoka Diani mpaka ferry, it's less than 200 bob. Come and join us. Okay, come and join us. Kama mnataka kuwekewa mabag, tutawawekea mabag. Kujeni, let's make Mombasa's demo nini Sabasaba very strong and big. Wakidhani wamewafungia huko ndio Nairobi kusikue na masses. Kujeni tuwaonyeshe we can create the mass here in Mombasa. So yeah, see you tomorrow early in the morning. Yes, nawapenda. Bye.
Facebook akisema watakuja kwa manyumba zetu za wale wabunge ama wale watu wamechaguliwa katika bunge ama katika Senate. Mimi nataka kusema kitu moja. Mimi kama Aladwa nimechaguliwa na watu wa Makadara. Mimi sijachaguliwa kwa Facebook, nimechaguliwa na watu wa Makadara. Na watu wa Makadara ndio wanajua kwangu, sababu wao ndio wamenichagua. Mtu adhubutu kuja kwangu atakutana na watu wa Makadara, kwa sababu hiyo ni kutokufanyia watu heshima. Kisheria mimi nimechaguliwa na ninafaa kuchungwa na serikali na vile vile kuchungwa na wananchi wangu, sababu wao ndio wamenichagua, waliamka wakapiga kura asubuhi. So hizi vitisho za kusema tutaoccupy nyumba ya mtu fulani ya heshima fulani, wache wafanye mambo yao. Kuoccupy si rahisi, pia sisi tunaweza occupy sisi wenyewe. Hatutaki kwenda online. Nataka watu wapeane heshima na watu waheshimiane, kwa sababu watu wa Makadara wamenichagua mara tatu kama mwakilishi wao, na nikiwa mwakilishi sifai kuogopa mtu wote, kwa sababu nafaa kuogopa Mwenyezi Mungu. Yeye ndiye amenipa kipaji ya kuchaguliwa na wale watu. So wale watu wangu wa Makadara wameniambia niseme pia hao wataoccupy hao. So wakioccupy sisi pia wataoccupy na wengine. So watu chungane na watu waheshimiane, tusidharauliane.
Jana president alikuwa na press conference hapo Ikulu na alikuwa anaongelea mambo ya maandamano ya Sabasaba. President amesema hakuna haja ya maandamano ya Sabasaba. Amesema yeye ni mtu mzima na nyinyi watu wazima. Tukae chini tuongee, mseme mnataka aje. President ameendelea pale chini. Akasema hata ameona watu wamemtumia gari za North Rift.
Wamemwambia atumie hizo gari kwenda Sugoi, wengine wamemtumia mpaka air ticket, wengine wamemtumia mpaka gari za Mbukinya, wanasema atumie hizo kwenda ushago. Lakini president amesema hakuna haja hiyo mambo ya ushago na Sugoi, watu wakae chini waelewane. Anasema hiyo maandamano inaharibu ekonomi ya nchi, wazungu na watu wa kufanya investment kwa hii nchi wanatoroka kwa hii nchi, wanaenda katika nchi za majirani. Ametaja hii nchi kama Uganda na nchi kama Tanzania, ndio watu wanatorokea kufanya investment. Amesema hakuna haja muharibu nchi yenu. Amesema hii nchi ni nchi yenu na hakuna nchi nyingine yenye mnatarajia kupata hivi karibuni. Amesema hakuna haja ya kufanya hiyo demonstration. President ameendelea pale chini ya kuomba msamaha. Akasema unga alishukisha unga kutoka 290 mpaka sasa unga ni 90 bob. Amesema amejenga nyumba za affordable housing. Amesema mambo ya SHA inafanya kazi na mambo ya NHIF. Amesema sasa hivi vile tunaongea mambo ya housing program, watu kila mtu anapewa nyumba, alafu nyinyi hamwezi mu appreciate, nyinyi mnamfanyia maandamano. Hiyo kitu ilionekana imekasirisha president. Mimi nataka kuambia Wakenya, hakuna haja ya kufanya maandamano ya Sabasaba. Maandamano ya Sabasaba tuachane nayo. Sisi tupee president nafasi amalize miaka yake 5, akitaka miaka ingine 10 tumuongezee miaka ingine. Hiyo ni point ama si point? Hiyo si ni point.
Wakati wa Tanzania na Wakenya wakiendelea kutoleana shiti kwa social media, wakiendelea kutukanana, mara oo pua kama makende ya shoga mzee, mara oo macho kama demu langu, mara oo mdomo kama mpindo wa chupi, mara oo masikio kama antena, mara oo cheki nyusi kama blashi la chachandu. Mapresdo waendelea kugonga chairs na kusema yes, tumeikomesha mimbwa ile, tumeitoa kwenye target, nao imebaki kutukanana kwenye social media. Maana ni watu ambao inapenda kushinda kwenye mitandao ya kijamii na kufuatia mambo kwenye mitandao ya kijamii, imeacha kufocus kwenye mambo yanayoendelea nchini kwao. Wanagonga chairs huku wenzetu hawajai kukosana, wamepatana, maisha yanaendelea. Ni sisi tu wananchi ambao tunaleta ujinga na upumbavu. Tumeacha kupatana na kuwa kitu kimoja kama vile walivyo wenyewe. Mbona wenyewe hawakosani? Ushawahi kusikia lini wewe Ruto na Samia wamekosana? Ushawahi kusikia lini? Hawajawahi hata siku moja. Kwa nini sisi wananchi tukosane? Tuwe kitu kimoja, tunie mamoja, tupendane. Sisi ni majirani kama wao wanavyopendana na sisi tupendane. Wanafanya hivyo, najua kabisa kwamba hii kipendana kuna cheche zinakwenda kutokea. Sasa tuendelee kuivuruga vichwa vyao ili waendelee kuwa mbalimbali na kutukana na washindwe kufocus kwenye jambo la msingi. Jamani, hebu tuachane na haya mambo ya kutukana kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu ni kweli wananchi sisi tupendane, tupatane, tupeane mbinu ni namna gani tufanye. Jamani, tuna mambo mengi ya kufikiria, sio haya ya kutukanana kwenye mitandao ya kijamii. Shida ni nini kwani? Wenzetu wale hawajai kukosana eti wanapendana wale. Simu muda wote. Oya sister, unaendeleaje? Ah bro, huku mambo fresh kabisa. Za huko nzuri hao. Wanaendeleaje kwa fresh tu. Ah, naendelea kuinyosha. Hata mimi naendelea kuinyosha. Yaani ndo alafu sisi huku eti tunaendelea kutukanana. Hebu tuache hizo. Watanzania na Wakenya tuache hizo. Kuna wakati tutumie akili. Tusitumie hisia na mihemuko, tutumie akili kwenye mambo mengine. Mbona wao hawakosani? Shida ni nini? Na kwa nini sisi tukosane? Sisi ni wakina nani? Na wao ni wakina nani? Wananchi tupendane. Kuna maisha baada ya. Tunaweza tukakutana huko Mkenya na Mtanzania. Tushindwe kusalimiana eti kwa sababu ya mambo yanayoendelea saizi hivi. Tushindwe kusaidiana eti kwa sababu ya mambo yanayoendelea kwenye mitandao ya kijamii. Bro, hebu tuache hizo mambo. Tu focus kwenye mambo ya msingi yanayoweza kusaidia nchi na wananchi wake, lakini sio kufanya vitu, yani hivi vitu vistopishwe, viache. Kama wao wanavyopendana na sisi tupendane hivyo hivyo. Kama wao wanavyoelewana na sisi tuelewane hivyo hivyo. Shida ni nini kwani? Kwa nini sisi tushindwe kuelewana na wao waelewane? Kwamba sisi ndo tuna matatizo, wao hawana matatizo? Yaani kwamba sisi ndo hatupendani, wao wanapendana? Tukatae kutokuelewana, tuelewane, tupendane. Sisi ni wamoja. Mtanzania ni Mkenya na Mkenya ni Mtanzania. Najua kuna wengine mtakuja hapa na mapovu ya Omo. Mkichoka ya Omo mje na ya Foma. Mje tu, lakini ukweli lazima niuongee kwamba tupendane, tusitengane, tusiachane, tushikamane, tuwe kitu kimoja kwa ajili ya kusaidiana. Tunatengana kama nyama za mishikaki. Tutanyoka na watatunyoosha tusipokuwa na umoja sisi. Shasema.
Hii video naifanya kwa ajili ya Watanzania ambao wamekuja my inbox wakaniambia, "Can you explain what you are saying in Swahili?" Kwamba jieleze katika Kiswahili. Nimesema Kenya kesho kuna maandamano yanayoitwa Sabasaba na Kenya tuko mahali pabaya. Nimesema nawaomba Watanzania mtuombee Kenya, naomba wa Uganda, naomba watu wote ambao wanaipenda nchi ya Kenya waombe kwa ajili ya nchi ya Kenya, kwa sababu mkondo ambao nchi ya Kenya imechukua ni mkondo hatari na ni mkondo ambao utaona Unaweza sababisha umwagikaji mbaya sana wa damu, kwa sababu watu wamesema maneno mengi, wanataka kwenda katika Ikulu, wanasema wanataka kumng'oa Rais William Ruto, na unajua hilo sio jambo rahisi. It is easy said than done, kwamba kwa kizungu tunasema easy said than done, yaani ni rahisi kusema kuliko kutenda. Na hakika nikitembea huku mabarabarani leo, nilikuwa pale Express Highway, Wakenya walikuwa wanakimbia, wale athletics, yani wanariadha walikuwa wanakimbia. Imagine wanariadha wanakimbia wakisema one term, wakisema saba saba. The spirit of death is on the plain of Kenya, kwamba roho wa mauti ako katika nchi ya Kenya, na huyu roho lazima tumuondoe. My friend, my brother, my sister, najua mtanitusi, najua mtaniongelesha vibaya, najua mtaongea takataka, but Satan is standing at the door, at the main gate of Kenya, and he wants to do something crazy. I don't know what is it, but if we can reject the devil, our nation will be safe.
Kesho asubuhi mapema tukutane CPT, na kila mtu akuwe na simu yake na mask na kale kapambu katoko kenye kanazingia kwa jacket, na awe ameshaka pilipili, ametoa ile mbegu, imebaki tu maji. Ule askari ataleta kichwa, tunamfuliza tu kwa macho, kwa sababu hao pia wanatutupia sisi tear gas. Kila mtu atakuwa na ile pilipili ambayo ameishaka, pia nao sisi yetu hiyo ndio sasa tutakuwa tunajitetea nayo, pia ni tear gas. Akileta kichwa unampuliza kwa macho. Hiyo yote tutakuwa nazo. Tukutane mapema mapema tukienda State House kuenda kuchoma.
Mtanzania, je, unamjua adui mkubwa wa Tanzania? This is my question. Unamjua adui mkubwa wa Tanzania? Yamkini umjui. Sasa ngoja nikupe hii. Nchi zote ambazo unaziona, especially zile ambazo zilikuwa either zinatawaliwa au pengine kuna watu wananyanyaswa sana katika hizo nchi, au pengine kuna watu walikuwa wanatekwa wanauliwa, palikuwa pana watu ambao waliinuka na kupaza sauti, hizo nchi mpaka leo zikawa huru, mfano USA, mfano South Africa na nini. Watu hawa ambao walipaza sauti kwa nguvu si wengine, ni wasanii. Wasanii hawa wa nyimbo hip hop na nyimbo zingine. Adui mkubwa wa Tanzania ni hawa wasanii. Wasanii hawa ndio wenye dhamana ya kumfikia mtu ambaye ni raia wa kawaida kwa haraka. Kwa haraka. Kwa maana nyingine, wasanii hawa wakisimama dhidi ya kitu fulani, usikivu wa iwe ni wa serikali au ni wa nini, unakuwa ni wa haraka. Kwa hiyo nchi zote ambazo tuliona zilipata ukombozi, wasanii waliinuka, waliimba sana. Kama unakumbuka kuna nyimbo moja ya Tupac, kama sijakosea, sio Tupac au kundi gani wale wanaimba Fuck Police. Walikuwa wanapaza sauti dhidi ya mapolisi ambao walikuwa wanapenda sana kuandama mtu mweusi pale Marekani. Tanzania, adui yetu mkubwa ni hawa wasanii, hasa hawa wasanii wakubwa. I'm sure kuna watu Tanzania wanajua hawa wasanii kuliko hata hao viongozi. Kuna mtu leo hii hajui waziri wa maji anaitwa nani, lakini hawa wasanii anawajua. My point, walipaswa hawa wasanii wawe mbele kupigania utekaji, kupigania maendeleo ya hili taifa. In fact, wametusaliti. I hate them. I hate them. Nawachukia. Ni wabinafsi. Wakipewa milioni 200, wakipewa milioni 100, Wao wako satisfied, hawana haja tena na Mtanzania. I hate them. Hawa ndo maadui wa Mtanzania, na naomba hii video mshare iwafikie hao wasanii wakubwa wa Tanzania.
Kwa mara ya kwanza naona kesi ya madai, mtu anafungiwa ofisi zake, anafungiwa biashara zake. Hichi mnachokifanya kinaonyesha kwamba CCM ni 100% mko nyuma wale watu wanaodai, ili tu kukididimiza chama kwamba kisiendelee na shughuli kwa sababu kimewazidi kwenye kampeni. Kwa sababu kesi ya madai, mtu anadai, aorodhesha anavyodai, tusubirie hukumu huku shughuli zinaendelea. Watu wanadaiwa siku hizi kwenye maduka milioni 5, milioni 10, milioni 20, ufunge maduka, nitapataje hela ya kukulipa? Sasa sisi tunaomba hiyo madai yaendelee na waorodheshwe wanachotudai. Sisi huku tukiendelea na siasa bila, hatutotumia basi hizo mali za Chadema, tutachanga tone tone, tutatumia, mtuachie tuendelee na siasa. Mnatuogopa nini? Kila sehemu mnatubana, mwenyekiti mnaye huko gerezani, na kila sehemu mnatubana. Hata mtoto mdogo anajua kwamba hicho mnachofanya ni broken, ni upumbavu. Kama kuna watu wanaoshauri wanawapoteza, tuachieni tuendelee na siasa na kampeni. Kwa nini mfungie chama?
Nataka kuongea maandamano ya Sabasaba yanayokuja. Gen Z, mimi niko nyuma yenu, lakini tunataka maandamano ya amani. Maandamano ya kuwa watu wanakwenda wanapokonya polisi bunduki, mnakwenda mnachoma police station. Kumbukeni mama zenu na baba zenu ndio watakaolia. Jamani, ukipokonya polisi bunduki unafikiria nini? Ama ukienda police station kuchoma polisi unafikiria nini? Utapigwa risasi. Hiyo ni ukweli. Hata huku Ulaya, kajaribu kupokonya polisi bunduki, kajaribu kwenda police station uleteaga. Jamani, Sabasaba tuwe na amani na mlolongo wa amani kabisa, na tusiwasikize hawa wanasiasa. Unaona hawa kupanda juu ya magari ya maprado, wanapanda juu, wamegeuka kuwa ndege. Kazi yao ni kupanda juu ya magari na kupreach tu upumbavu. Wanawatumia vibaya hawa wanasiasa, wanatumia upepo wa Gen Z. Kwa hivyo kuanzia leo waheshimuni polisi na polisi wataheshimu. Bila hivyo, ukienda kupokonya polisi bunduki, believe me, utapigwa risasi. Ukienda police station kuchoma polisi utapigwa risasi. Hata huku Ulaya ni the same thing. Jamani, maandamano ya amani, maandamano ya amani, tusichome nchi yetu tukaimaliza.
Alright, sasa mimi leo nimetembea town personally kujionea maandalizi ya Sabasaba. Sasa hivi niko katika maeneo ya Kencom na mnapoona watu wamekaa, watu wanatoa picha, watu wanafurahia. Lakini sijatoka hapa, sijafika hapa peke yake, nimetembea maeneo mengine kama huko Jeevanjee. Jeevanjee nimeona kuna wazee, wamama, wasichana, vijana wameletwa na magari wakashukishwa wakaingia ndani. Niseme mimi ni mtiaji. So wameingia hapo ati in the name of wamekuja ku create peace. Juu kila mtu amekuja akiwa na maji. Oh, noma. So mimi nataka nikuambie hivi, mwenye uko Ushago, mwenye uko the outskirts of Nairobi, nataka nikuambie hivi. Kama kesho unataka kukuja maandamano, we kuja, ni shauri yako. Ukishutiwa wewe kufa, wewe ndio utakuwa umekufa. Kama unaenda kuchoma police station, wewe enda choma, kwa sababu tumechoka kusema tusichome. Wewe kama unaenda State House, go State House. Fika huko, jenga kanisa na President William Samoei Ruto. So nasema hivi, watu washajiandaa Sabasaba kesho. Na pia polisi, nilikuwa town, nilikuwa huko chini kidogo huko River Road. Polisi walisema pia wako tayari kupatana na wewe. Rungu, nimeona kuna rungu, marisasi ziko plenty, polisi wamemwagwa, hata wengine ni foreigners. Alafu bado kuna maji yenye colored. Kwa hivyo sasa kesho kama wanakuja maandamano, jiandae ukuje na maji, kachupa, kuja na mask, kuja na Colgate na ukuje na Dotona.
Kuja na silaha because you are going to meet not your friend. Your friend anaweza kuwa your enemy. Unaona? So unakuja kama umejichunga na uko tayari kupambana na polisi na gunzi na fellow Gen Z. Yani kesho itakuwa ni mkorogo, ni the fittest to survive. So you make your choice. Ukiamua maandamano ni yako, nchi ni yako. Ruto ndio utaki, Murkomen ya umtaki. Wewe kuja maandamano, fight for your rights because wewe ndio Mkenya umekuja saa hii unajua rights zako ni gani. Raila alikuwa anafanya tu ujinga, so wewe unajua rights zako kuliko Raila Amolo Odinga. Kuleni tear gas. Asante.